Mpo
Abdulrahman Tchiani Isa Benson Mwakilembe huyo ni moja kamanda. Wanasema kwamba maana tukukumbuka tushazungumza ya kwamba funny enough ni kwamba hawa ambao wamefanya mapinduzi ni vijana.
Sawa.
Vijana mkubwa ambao ni mkubwa kidogo ni huyu sasa Abdulrahman Tchiani, lakini naye sio mkubwa, sio mkubwa katika misingi hiyo.
Mm. Mhm.
Bado ni mtu ambaye bado ana nguvu, ana miaka kama 15 mbele ya kusimamia ukucha ili afike level hizo za viongozi wengine bana Afrika.
Yeah.
Tchiani ni kamanda mmoja ambaye ni mtulivu sana ukimwangalia, alafu msikia akiongea sana ukimwangalia, alafu hapendi sana kukutana na watu ovyo.
Eh.
Yaani ni mtu ambaye kidogo ni adhimu, ni adhimu na ni adimu kumuona ovyo. Ni ngumu sana.
Mhm.
Hata alivyoenda yule mwanamama ambaye alitumwa na Marekani, by the way, inavyosemekana kama Marekani ana maslahi pale nchini Niger, na Marekani kama Marekani yeye kama yeye ndio, kwa sababu ni mwanademokrasia Marekani, anatamani utawala ulioondoka ndo uwepo madarakani, lakini pia vivyo vivyo, yani pia huyu huyu ambaye sasa hivi yuko madarakani, huyu huyu kamanda huyu Abdulrahman Tchiani bado hana msimamo mkali sana dhidi ya Marekani, isipokuwa shida yao kubwa ni Wafaransa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Shida yao kubwa ni Wafaransa, yaani shida kubwa ni Mfaransa ndo anayetafutwa kule ni Mfaransa. Wewe Marekani, yeye Marekani, wewe kuwa dikteta, lakini as long as maslahi yake unayalinda, eh? Yaani wewe kuwa dikteta tu haina shida, lakini as long as maslahi yake unayalinda, yaani Marekani hana tatizo na wewe.
Mhm.
Yaani wewe kuwa dikteta unavyojua wewe, lakini as long as maslahi yake, yani haumnyang'anyi tonge mdomoni, unamlindia migodi yake, yani yeye hana tatizo kabisa.
Mm. Mm.
Ndio maana Marekani pale kabadilisha Mfaransa Niger amevunja uhusiano wa kidiplomasia na Ufaransa mazima.
Eh.
Na akawatangazia shida ya kwamba waondoke ndani ya Niger. Unakumbuka Mwakilembe hiyo swala.
Ndio.
Lakini huyu Niger hajavunja moja kwa moja uhusiano, yani yeye amesitisha tu uhusiano, lakini hajatoa siku 30 kwa vikosi vya Marekani viondoke pale. Ametoa siku 30 kwa vikosi vya kigeni ndio viondoke, lakini hajasema ni nani, ila anayemlenga zaidi ni nani? Ni Mfaransa. Kwa hiyo Marekani yeye kuhusu mambo ya.
Mhm.
Yaani wewe kama tu utamhakikishia kulinda rasilimali zake, eh? Wewe kuwa ni dikteta bwana.
Mhm.
Wewe kuwa hivyo unavyotaka wewe. Ndio maana unakuta unagundua kwamba Mali, unakuja Burkina Faso, unakuja Niger, unakuja nchi gani nyingine Mwakilembe hiyo, Mali, Burkina Faso, Niger, hiyo nyingine hiyo Guinea, wale wote wale wapo katika mpango mkakati wa kufuta kabisa lugha ya Kifaransa, kufuta kabisa matumizi ya pesa ya Ufaransa, kufuta kabisa upuuzi makampuni yote ya Ufaransa, lakini sio wa Marekani.
Gine. Gine. Mm.
Nadhani unanielewa Mwakilembe vizuri.
Ah, nakupata.
Lakini sio nani? Lakini sio wa Marekani.
Mm.
Wao vita vyao wao wamevileza, yaani viko, ndio maana alitumwa yule mwanamama pale, japo naye alitumwa akaambulia patupu.
Ah.
Lakini pia siku wiki moja baadaye tukashuhudia Marekani akambadilisha balozi aliyekuwa pale nchini Niger wa zamani, akaondolewa, akawekwa balozi mwingine.
Mhm.
Sio ndugu yangu Mwakilembe, akawekwa balozi mwingine pale, mwingine kabisa mpya.
Mhm.
Kwamba na akaambiwa na yule balozi alipofika pale akahojiwa, akasema mimi sipo hapa kwa ajili ya kushughulikia mambo ya COVID. Siko mimi hapa kwa ajili ya kuifuatia, mimi niko hapa kwa ajili ya kuendeleza uhusiano kati ya Niger na Marekani. Hiyo ni kauli ya balozi mpya.
Eh. Mhm.
Hapa masiana na Marekani ni
Kwa hiyo ndo tunarudi pale pale, no permanent friend, no permanent enemy, but permanent interest.
kabisa kabisa Mwakilembe.
Mm.
Kwamba inapoeswa yani maslahi Mobutu Sese Seko si huyo wa Kongo.
Eh.
Kongo imejaa hii resources kibao, rasilimali za kutosha kibao.
Mm.
Lakini kwa sababu Mobutu Sese Seko alivyoingia madarakani alilinda maslahi ya Mfaransa, maslahi ya Marekani, maslahi ya Israeli, maslahi ya na mataifa mengine akayalinda vizuri sana na wakaishi naye tu na pia akawekewa ulinzi, yani kama hivyo unavyoona sasa hivi Wagner wanavyomwekea ulinzi Unavyowekewa ulinzi Mali, ulinzi Niger, ulinzi Burkina Faso, ulinzi Syria, ndivyo hivyo hivyo Marekani walimwekea ulinzi Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zamba, wakamwekea ulinzi wa kutosha for 30 years, 3 decades.
Ah.
Miaka 30 Mobutu anakula maisha, yuko analindwa na maafisa usalama wa Uingereza, Ufaransa, Israeli, wapi analindwa. Kwa sababu gani? Alikuwa analinda maslahi ya nani? Ya Marekani. Kwa hiyo coup d'etat sio sababu, lakini huyu anayefanya coup d'etat, je, analinda maslahi ya Marekani?
Mm.
As long as kama yako salama Marekani, basi endelee na shughuli zenu bwana.
Mm.
Na shughuli zenu. Pia Marekani vile vile tunafahamu pia hawezi kuzungumza hadharani, lakini ndivyo tunavyoona. Japo vile vile pia anakemea na sababu yeye ndio demokrasia, anakemea. Ila wanaokemea sana sana ni hawa akina hawa Democratic, hawa akina Joe Biden ambaye amewekewa vyuma mdomoni. Kwa hiyo Mwakilembe, ukiangalia kiundani zaidi kwamba picha inavyoenda, mbona Marekani ni swala halichukulii kile vile inavyotakiwa.
Mm.
Tulizungumza juzi, tukazungumza jana, mbona alichukulii inavyotakiwa? Anakemea kemea, ndio mabeki amefunga pale na nini, lakini nadhani kuna mazungumzo chini kwa chini kati ya Marekani na Niger. Hata kama wakivamia, vamieni, mnaweza mkavamia nyie kwa lakini Marekani akaa pembeni, hata pesa akatoa, vamieni hiyo nchi.
Mhm.
Yaani yeye yuko pande zote mbili, anaangalia, yani yeye anaangalia nani atakayeshinda, Mohamed Bazoum ama Abdulrahman Tiani.
Mm.
Atakayeshinda basi, atakayeshindwa anamwacha. Yaani ukishindwa the when the mission is over, dog must die. Ukishindwa basi anakutupa kama takataka. Ukishindwa basi anakuwa upande wako wewe, as long as unalinda maslahi yake.
Ah.
Ndio maana ukiangalia hawa makamanda wote hawazungumzii kuhusu Marekani wala hata Mali, hazungumzii kuhusu Marekani, hata Niger wala hawahangaiki na Marekani.
Mhm. Mhm.
Ni Ufaransa, Ufaransa, madini ya Ufaransa yamekamatwa, ndege za Ufaransa zimekamatwa, nini ya Ufaransa imezuiliwa, ni Mfaransa, Mfaransa.
Mm.
Ni zama zimefika mwisho za Ufaransa, maana yeye Ufaransa ndio yupo katika hali mbaya zaidi. Cha ajabu kabisa pale yuko Urusi pale, yuko Burkina Faso, yuko Mali, yuko pale Irani, yuko Korea Kaskazini, wako pale.
Mhm.
Umeona? Sasa wewe kama watu wote wako pale unaingia, ndio maana akasema Mwakilembe hivi ECOWAS wakiingia pale vitani, wanaingia wanakwenda kugombana na nani?
Mm. Aha.
Ha? Wanaenda kugombana na nani Mwakilembe? Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, hivi vita vina yaani watu kama hivi wanategeana tegeana hivi, kwa sababu tunasubiri amri. Unasubiri amri kutoka wapi?
Mm.
Ndio utafahamu Democrats wao hawataki huu uongozi huu ambao umeingia huu, hawautaki.
Mhm.
Kwa sababu tu uongozi uko 70% uko upande nini?
Ah.
Wale baba wa kivita wale Irani, Korea Kaskazini, Urusi huko ndo wako huko.
Mhm.
Ndo wako huko.
Ah.
Sawa. Lakini pia vile vile kama basi maslahi yangu mimi yako salama hata kama unitaki, lakini maslahi yangu mimi nayalinda. Nyie endeleeni bwana, endeleeni mambo yenu bwana.
Aha.
Lakini huku tabweka wewe acheni tabweka, lakini as long as tuko salama salimini basi. Lakini vita vikianza, Marekani hana budi kuondoa watu wake pale ama kuondoa rasilimali zake pale vita vikianza. Lakini haimaanishi kwamba yeye ataingilia, anaweza akasupport, ila anaangalia, wanasema vita vya panzi furaha kunguru, sio? Anaangalia ambaye atafia vitani. Atakayefia vitani atasemana naye, anamuunga yule ambaye ameshinda vita. Lakini pia lazima Marekani awe mpole, kwa sababu pale ndani ya Niger pale kuna madini ya uranium, na Marekani ni mtumiaji mkubwa wa madini ya uranium ambayo yanatumika katika vinu vya nyuklia, umeme, mahospitalini, wapi.
Ah.
Uranium ni ya muhimu zaidi. Kwa anaangalia. Kwa hiyo kama nyinyi mnapigana huko piganeni, lakini yeye anaweza basi akalinda tu maslahi yake pale, ataangalia serikali ya Niger ikizidiwa basi anaongeza nguvu ili serikali ya Niger ipigwe zaidi. Ikishinda basi anaangalia njia zingine zaidi za kidiplomasia kama wao wanavyo insist.
Mm.
Ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe. Mwakilembe, niwaalike ndugu zetu hawa wapate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha yale ya kuungaunga ama maisha ya michongo michongo.
Mhm.
Niwaalike tu ndani ya Baba ya Kivita na historia ya dunia. Na kama nilivyokuambia Mwakilembe, watapiga hiyo simu namba hiyo namba kwa ajili ya WhatsApp tu, yani WhatsApp only wanasema wazungu, ambao ni 0787 1452 65, 0787 1452 65.
Mm.
Wote ambao wako tayari kujiunga nasi ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia, tukapate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga. Mwakilembe, ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo sasa
Mhm.
hawa Wagner hawa hawajaishia tu nani,
Niger.
hawa Wagner hawajaishia tu Niger, hawa Wagner wako wameongezeka pia Mali.
Mm.
Ndani ya Mali pia Wagner wameongezeka wa kutosha. Yaani wakushata unasema Waswahili. Wengi wametokea nchini Syria.
Uh-huh.
Kuna ndege moja limetua nchini Niger la Wagner, kuna ndege lingine limetua nchini Syria, nchini Mali la Wagner.
Mali. Mali.
Kazi kubwa kama nilivyokuambia mwanzo kwamba yale ndo majukumu ya Wagner. Kulinda njia zote zinazoingia kuelekea katika mji mkuu wa Niger ama mji mkuu wa Mali.
Mhm.
Kupambana na magaidi na manyanga wale magaidi ama waasi ambao wanatumika vibaya na wa magharibi, ndo kazi kubwa ya Wagner.
Mm.
Kulinda maslahi ya Urusi ama ya Vladimir Putin, mfua vyuma, kiboko ya matapeli duniani, ndo kazi kubwa hiyo ya Wagner, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe.
Mm.
Kupambana na mtu na mvamizi yoyote atakayeingia bila hodi, aidha Mali au Niger au Burkina Faso. Hiyo ndio kazi ya Wagner. Kutoa mafundisho ama mafunzo ya kijeshi, kijasusi, kishushushu pia kwa wanajeshi wazawa wa Niger ama wa Mali ili wawe bora zaidi kwa baadaye. Ndio kazi kubwa hiyo Mwakilembe, kazi kubwa ya Wagner. Kupambana na uchokozi ama uchokonozi wowote ule utakaofanywa kwa njia yoyote. Maana umesikia pia baadhi ya wanajeshi, Mwakilembe unanisikia?
Nakupata vizuri.
Nasema unakaa kimya bwana.
Sasa sinakusikiliza. Oh, tuongee wote sasa hapa sikutakuwa vurugu.
Unasinzia au? Ah, unasinzia sasa na mimi naongea unakaa kimya ndugu yangu.
Si mimi natafakari, yaani wewe madege mawili yatoke huko Syria yameenda, moja liende Mali, lingine ni je, natafakari sasa ndugu yangu huyu Tinubu. Tinubu si unajua babu yangu mimi yule.
Ah, Tinubu ni babu yako.
Eh? Tinubu babu yangu yule. Sasa wewe ulivyosema hivyo imenitisha, ndio maana unaona nimeogopa.
Sasa nasema na maana nimeanza kuongea mwenyewe siku hizi nimechanganyikiwa ni.
Hapana, nilikuwa naogopa hapa natetemeka. Sasa Tinubu itakuwaje?
Aha.
Eh.
Ah, sasa kwa hiyo Mwakilembe kazi kubwa za Wagner ndio hizo. Wao ni wenye lukusa, profile yao imenyooka vizuri, mnafahamu vyema. Walimlinda rais wa Venezuela kama kuweka kumbukumbu sawa, Nicolas Maduro kipindi kile liko sekeseke na wanataka kupinduliwa.
Mhm.
Lakini pia Wagner hao wamehusika sana kutoa mafunzo japo kwa siri. Hizi ni fununu kama sio fununu nchini Rwanda. Nchini Rwanda kwa ndugu yako huyo
Mm.
nani?
Mzee Paul Kagame.
Mzee wetu Paulo Kagame. Lakini pia Wagner wako pale nchini Sudan wanalinda visima vya mafuta.
Mm.
Wagner wako Sudani pale ndio visima vya mafuta lakini Wagner vile vile wako nchini Syria wanalinda visima vya mafuta na gesi. Vivyo hivyo na kulinda serikali kuu, serikali ya Damascus ya Ali Assad ambaye alisaini mkataba na Wagner tangu mwaka 2015. Vile vile Wagner hawa wako Burkina Faso, wako Niger, wako Mali, wako maeneo mengi tofauti tofauti barani Afrika kwa ajili ya kulinda maslahi ya Urusi, ndugu yangu Isaya Benson. Wagner hawa wako pia ndani ya Belarusi. Wanafanya kazi kubwa na kumbuka waliahidi ya kwamba wanataka walifundishe jeshi la Belarusi liwe moja ya jeshi bora zaidi duniani. Wagner wenye muziki hawa orchestra, wazee wa mpekeche mpekeche, kazi kazi sio mandazi.
Mm.
Kazi kazi sio mandazi wa Mwakilembe, let the music play. Kazi yao kubwa basi ni kutokomeza matapeli na magaidi duniani, kuwasindikiza magaidi huko peponi. Kazi ya hukumu ni kazi ya Mwenyezi Mungu kama asemavyo Vladimir Putin. Mwakilembe mzaa mzaa wa mbuzi,
Mhm.
mzaa mzaa wa mbuzi Mwakilembe, basi mtoto akampanda mama.
Mm.
Mwakilembe yangu mimi ni hayo, mengine ni mengineyo, ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu.
Eh,
Huko Afrika Magharibi kama nilivyokuambia, hawakuli wala hapaliki wala hapapakuliki kama peponi.
eh.
Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yako Santiago. Au unasemaje wewe?
Mimi ninakushukuru bwana, nitasema baadaye mimi.
Sasa unasemaje yani wewe?
Mimi nasema hivi, nitasema baadaye, lakini imeniuma sana. Kwa nini? Kwa nini madege mawili yaende na babu yangu Tinubu sasa itakuwaje? Mimi nitakwambia mengine baadaye.
Mwakilembe mwaka 1840 640 viliibuka vita vikubwa sana nchini Uingereza.
Eh,
Vita vikubwa sana nchini Uingereza viliibuka, ilikuwa ni kati ya Wakatoliki na Protestant ama nini wanaitwaje wale Protestant ni wakina nani Mwakilembe?
Protestant ndo hao, yani si Protestant inatokana na neno protest.
Protestant Mwakilembe maana yake ni kwamba ni wapinzani wa Wakatoliki.
Yeah.
Sasa viliibuka vita vikubwa kati ya Wakatoliki na Protestant na serikali ya Uingereza kipindi hicho ambayo ilikuwa inaongozwa na Charles the First kama sikosei.